Jambo kubwa ni kuwajulisha hali ya nchi yetu iko shwari, iko shwari sana. Lakini ushwari huu unategemea na mahusiano na mashirikiano tuliyokuwa nayo, hasa tulipokuwa na changamoto kubwa ya eneo la Kibiti, Ikwiriri. Kwa kweli mniwie radhi sikupata muda wa kuwashukuru, kwa sababu wakati wa vurugu wakati mwingine unasahau wadau wenzako. Lakini niwashukuru sana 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 kwa sababu wengi wa viongozi wametusaidia kutupa taarifa mbalimbali, tena taarifa za uhakika, na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwapata wale ambao walikuwa wanatusumbua. Lakini bado tuna changamoto kwa sababu wengine, kama mlivyosikia nilipokuwa nazungumza vyombo vya habari, baadhi ya ndugu zetu wengine wamekimbilia maeneo ya Msumbiji. Na hapa ninapozungumza leo tulikuwa tunaongea na IGP wa Msumbiji, wamekamata takriban vijana 60 wakiwa msituni. Lakini wengi wao utaona ni Watanzania. Kwa hiyo ni kazi nzuri, na kama mlivyoona tulisaini makubaliano ambayo tunashirikiana katika operation, katika intelligence zetu. Kwa hiyo kimsingi tunakwenda vizuri sana. Kwa hiyo nikaona ni jambo jema niwape habari hii, kwa sababu hawa hawajaisha, bado wapo, wanaweza wakarudi kwa nguvu kubwa sana. Ni vizuri wadau wenzangu nikawaambia hali halisi, ili kule mliko basi muweze kujua namna gani tunaweza kusaidiana kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani. Lakini la pili, ndugu zangu viongozi, nina miezi 7 sasa toka nimekuwa IGP. Dar es Salaam nimekuwa kamanda wa kanda maalum kama miaka miwili. Sasa nikawa najiuliza, ili dude la jeshi zito hili linakwenda salama au mambo hayaendi vizuri? Kwa hiyo nikaona ni siku ya leo niwaite ndugu zangu, wadau wenzangu wa amani na utulivu wa nchi yetu, mje mniambie bana, mambo yako hivi, mambo yako hivi, mambo yako hivi. Kwa sababu wakati mwingine unapokuwa unacheza mpira uwanjani huwezi kujua unakwenda vizuri, unakwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo wenzako wa kwenye timu yako ndio watakwambia bana, naona mambo yanakwenda hivi, mambo yanakwenda hivi. Na hili nataka nilizungumze kwamba nchi nzima, viongozi wetu, mashehe wetu katika mikoa, mapadri wetu, viongozi wa madhehebu mbalimbali katika mikoa waone umuhimu wa kuwa na kamati hizi, zinasaidia kwa kiasi kubwa sana. Na ukiona ile Dar es Salaam linakaa bunduki hailii Dar es Salaam, sio tu kwa sababu jeshi la polisi peke yake au vyombo vya dola peke yake tumefanya hili. Hapana. Ninaamini mafundisho, makatazo ndani ya misikiti, ndani ya makanisa yanachangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu ukiangalia makosa mengi sasa hivi chanzo chake utakuta ni maeneo yetu ya ibada. Sasa kukiwa na katazo, kukiwa na kukemea kabla na baada ya ibada au wakati wa ibada, tu anatoka mle mwimwini anaamini kabisa kuna Mungu, nitaadhibiwa kwa hayo ninayofanya. Na kwa kweli swala la elimu ndio la msingi katika mambo yote, katika swala kubwa la kupunguza uhalifu mahali popote. Na mimi ndugu zangu nilibahatika kwenda Msumbiji, wenzetu wana hali ngumu. Tungechelewa kidogo ingekuwa shida, kwa sababu utakuta vijiji 4 5 watu wamekimbia, hakuna wananchi, na wanavamia mpaka vituo, mpaka mahospitali, wanafanya mambo wanayofanya, na wengi wanazungumza Kiswahili. Na ndio maana sababu kubwa ilinifanya mimi kuona tuna kila sababu ya kwenda kujua hao Waswahili waliokwenda Msumbiji ni wakina nani.
Tarehe 28 mwezi wa 3 2015 kamati ilikutana na Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete katika mkutano kama huu ili kuzungumza kwa pamoja namna ya kuimarisha amani ya nchi yetu. Novemba 9, 2015 kamati iliandaa dua maalum ya kuliombea taifa, dua ambayo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ndiye mgeni rasmi.
Wakati ule ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Ilikuwa lengo ni kupeleka ujumbe kwa jamii ya Watanzania kwamba tunahitaji uchaguzi ulio huru na wa haki na wa amani.
Upendo ambao ameuonyesha Kamanda IGP nimeushangaa, sio wa kawaida, sio wa kawaida. Ametukaribisha sisi wote kwa furaha, ameingia hapa kwa furaha. Unajua hata maneno matakatifu katika Biblia yanasema kumbuka ulikotoka.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.